Karibu sana katika mwendelezo wa mjadala wa amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako tunapozungumza hivi sasa eneo hilo linakaliwa na muunganiko wa waasi ambao wameushikilia mji hasa wa Goma, na wakiweka dhamira wazi kwamba wanataka wasonge mbele zaidi, ikibidi wafike Kinshasa, hali ambayo inazidi kutengeneza taharuki ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni taharuki ambayo ipo ndani mpaka nje ya mipaka ya taifa hilo. Lakini kabla tujaenda kuangalia hasa yanayoendelea kujiri hivi sasa, nikukumbushe yale ambayo tuliyagusia kwa sehemu kubwa katika mjadala uliopita, na ndio maana mwanzoni nimesema kwamba huu ni mwendelezo. Tuligusa baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana ndiyo ambayo imeifikisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa ilipo. Kwanza kuna hilo eneo la uporaji wa rasilimali za DRC, na hii inatajwa tangu ukoloni wa Ubelgiji mpaka sasa, ambapo baadhi ya nchi jirani pia zinatajwa, zinatuhumiwa kwamba zinajichotea madini katika maeneo hayo ambayo yanakaliwa na vikundi vya waasi. Lakini mbali na uporaji, kuna swala la usaliti wa wenyewe kwa wenyewe ulioanza kwenye mauaji ya waziri mkuu wa kwanza wa DRC, huyu ni Patrice Emery Lumumba mwaka 1961 mwezi Januari, kama ambao tunao hivi sasa. Eneo la tatu ambao pia tulijadili kwa upana wake ni kukosekana kwa umoja ambao unasababishwa na ubaguzi wa wenyewe kwa wenyewe kwa kutozitambua baadhi ya jamii kuwa ni Wakongomani, na wao wanataka haki kwamba watambuliwe kama ambavyo wanatambuliwa watu wengine. Lakini pia DRC tumeiangalia kwa namna gani ambavyo imekuwa ni kimbilio la vikundi ambavyo vimeonekana kuhatarisha amani na usalama katika mataifa jirani na DRC. Hapa tunazungumzia vikundi ambavyo vimetoka Rwanda, Uganda pamoja na Burundi, na hasa kipindi cha utawala wa Mobutu Sese Seko. Na haya ndio ambayo tuliapa nafasi kwa sehemu kubwa, lakini pia bila kusahau suala la uhuru ama kujitambua kwa taifa lenyewe la DRC na namna ambavyo kutoingilia kwa mipaka na namna ambavyo kuna athari zake katika kuifikisha nchi hiyo katika haya tunayojadili mpaka sasa na kuifanya DRC kuendelea kuwa gumzo. Mimi ni Raymond Nyamwihula, na katika mjadala huu tunauendeleza tukiwa naye Dr. Richard Mbunda. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, na eneo hili la masuala ya migogoro pamoja na utatuzi wake ni eneo ambalo analifuatilia kwa undani wake. Dr., karibu sana.
Asante sana.
Ni juma lingine tumekutana katika mwendelezo.
Naam.
Tunakutana wakati huu ambapo masuala mapya yanayojitokeza kwa DRC tofauti na juma lililopita ni kwamba tumeshuhudia mkutano mkubwa wa kundi la waasi ambao pia lipo M23, ingawa M23 ndio wanatambuliwa kwa sehemu kubwa, wakifanya mkutano mkubwa kule Goma.
Naam.
Lakini kwa sasa tunapozungumza pia ni hiki kikao maalum cha pande mbili, jumuiya ya SADC pamoja na jumuiya ya EAC kukutana jijini Dar es Salaam. Wakati wanakutana katika kikao hiki, awali kabla tujaangalia ambao pengine tunatarajia na msimamo ambao unaweza ukatolewa, ugeni huu kuletwa Dar es Salaam una maana gani kwa Tanzania?
Naam, ina maana kubwa sana kwa sababu Tanzania inaangaliwa kama kitovu cha amani katika nchi za maziwa makuu, na ni nchi ambayo inatakiwa itoe uongozi huo wa kujaribu kuitunza ile ambayo tunaita amani chanya, ambayo inazingatia sana sana kuwepo kwa utulivu, yani hamna mapigano, lakini vile vile kuhimiza haki za makundi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo na kwa namna nyingine, hata ukiangalia jinsi mambo yalivyojitokeza hapo karibuni, utagundua kwamba labda Tanzania ilikuwa sehemu sahihi, hasa kuzingatia kwa mfano hivi karibuni tulimsikia huyu kiongozi wa ambaye vile vile ameingia kwenye makubaliano na makundi ya M23 na waasi wengine, huyu Bwana Corneille Nangaa, alifanya press conference kule Kenya.
Bwana Nangaa,
Sasa kama unafanya press conference Kenya na labda pengine ukaweza kuwauzi wahusika wengine kama vile serikali ya DRC, ni dhahiri kwamba labda pengine Nairobi haiwezi kuwa sehemu sahihi ya kuwa na mkutano. Na majibizano ya hivi karibuni yaliyofanyika kati ya Rwanda labda pengine na Afrika Kusini, utagundua labda pengine Pretoria au Cape Town hawezi kuwa sehemu sahihi.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo ndio maana Tanzania imechaguliwa kuwa sehemu sahihi ya kufanya hayo majadiliano.
Majadiliano, kwa sababu pia umesema Tanzania imekuwa ni mwasisi katika masuala haya yanapokuja mazungumzo ya amani.
Ni sahihi kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza pia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wapo watu ambao wanaona kwamba hakukuwa na haja ya viongozi kufunga safari kuja mpaka Dar es Salaam kukaa kwenye kikao na kuzungumza na kuijadili DRC. Wachambuzi mnasema nini katika hoja kama hii?
Ni muhimu sana watu wakutane, na siku hizi teknolojia imeboreka sana kiasi kwamba watu wanaweza hata kukaa sehemu wakajadili kukawa na mkutano wa online Lakini kukutana kunaonyesha kwanza kuna commitment kwamba unajitoa na unadhamiria kufanikisha yale majadiliano, kwa sababu majadiliano tu hayasaidii.
Ndio.
Tunaangalia lengo la mwisho. Lengo la mwisho ni kufikia amani na kuhakikisha kwamba Kongo inabaki salama, na watu wa Kongo ambao ndo wanateseka zaidi, tunazungumzia wanawake na watoto, waweze kuwa katika hali njema kama patakuwa na utulivu Kongo. Kwa hiyo kusafiri kutoka nchini kwako kwenda sehemu ya mkutano ni moja ya hiyo commitment. Na tumeiona hapa, tumeona baadhi ya viongozi ambao wamekuja. Kwa mfano, katika hali ya kawaida ulitegemea lazima umuone rais wa Afrika Kusini Ramaphosa awepo, lazima umuone Kagame awepo pale mwenyewe physically au in person, na lazima umuone Tshisekedi, labda kama kuna tatizo limejitokeza, lakini nimeambiwa atashiriki kwa njia ya mtandao. Na hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba hao watu wana commitment. Kwa sababu labda nikumbushe tu katika mchakato wa kutafuta usuluhu wa Rwanda ambao unaongozwa na rais wa Angola João Lourenço, kulikuwa na jitihada ambazo zilifanyika kutaka kuwakutanisha Rais Kagame na Rais Tshisekedi.
Ndio. Tshisekedi.
Lakini na ilikuwa mwaka jana 2024. Lakini dakika za mwisho kabisa tuliona rais wa Rwanda akasitisha safari yake ya kuhudhuria hayo mkutano wa mazungumzo.
Mazungumzo.
Sasa kimsingi ile inaonyesha kabisa kwamba hakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanafikia lengo la kuleta amani kwa. Sasa ndo maana sasa tunavyoona kwamba wamejitokeza na kuja, inaashiria kwamba kwa namna yote ile kwamba kuna level fulani ya commitment ambayo ni muhimu sana katika kutatua migogoro.
Kwa maana ya dhamira ya hawa wahusika wa vikao vyenyewe.
Dhamira ya dhati kabisa.
Na hilo pia umezungumza na umetaja swala la teknolojia, na kama ulivyosema ni kweli katika utambulisho imeonekana kwamba Rais Felix Tshisekedi anashiriki kikao akiwa kule Kinshasa.
Naam. Naam.
Lakini wengine wanasema inawezekana kuna lingine la kutafakari zaidi hapo hata kama teknolojia inaruhusu.
Naam, kwa Kongo saizi hali ni tete, lazima tu tuseme ukweli kwenye hilo kwa sababu hii mikutano imefanyika kwa haraka haraka sana mkutano uliofanyika Jumuiya ya Afrika Mashariki na mkutano uliofanyika Jumuiya ya Afrika za Kusini mwa Afrika SADC, na leo mkutano huu kwa sababu ilikuwa na mapendekezo nadhani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba pawepo na mkutano ambao utakutanisha wahusika pande zote mbili hizo, na imefanyika kwa haraka sana.
Pande zote mbili,
Hii inaashiria kwamba hali ya usalama Kongo ni tete, na saa nyingine unaweza ukasema vile vile kwamba mnaweza mkao mnajipanga labda kwenda kwenye mkutano alafu hali ikaja ikabadilika huko nyuma na kwa bahati mbaya vile vile nalisema kwa nia njema kwamba Tanzania hata siku za nyuma kidogo tumekuwa watu wakija hapa kwenye mikutano wakirudi kwao wanakuta kidogo kunakuwa na mabadiliko nadhani ilitokea Rwanda, ilitokea Burundi.
Burundi.
Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba katika maana ya kuimarisha usalama wa ndani saa nyingine unaweza ukashindwa kutoka na kuhudhuria wewe mwenyewe moja kwa moja na ukahudhuria kwa njia ya mtandao.
Sawa sawa.
Naam.
Tuangalie ufunguzi wa mkutano wenyewe ambao umefanyika Ikulu ya Dar es Salaam, na nitakupitisha katika baadhi ya vitu ambavyo vimezungumzwa. Mwenyeji wa kikao hicho Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, ndiye alipewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza, na katika ujumbe wake akasema kwamba kila mshiriki wa kikao hicho ana wajibu wa kutafakari namna bora ya nini kifanyike kupata suluhu ya kweli kumaliza changamoto za kiusalama katika eneo la mashariki mwa DRC, na akasema historia itawahukumu viongozi hawa wanaokutana endapo wataendelea kukaa kimya na kuona kama kwamba masuala ya DRC hayawahusu na wakajitenga nayo. Lakini baada ya hapo akapewa nafasi mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Rais William Ruto wa Kenya. Yeye akasema kwamba hali tete ya DRC inapaswa kumalizwa kwa nia ya dhati ya maongezi na kusikilizana, na akisema kwamba njia ya majeshi isiwe kimbilio la moja kwa moja, bali katika maongezi hayo zizingatiwe sababu za kuifanya DRC ifike mahali hapa. Ni kwa uchache tu na kushirikisha katika huo mkutano. Lakini pia mwenyekiti wa SADC Rais Emmerson Mnangagwa, yeye akasema, ambaye ni rais wa Zimbabwe, akasema kwamba kikao hicho kitoe mwelekeo sahihi wa kumaliza machafuko ya DRC, ikizingatiwa kwamba jumuiya zote mbili kwa maana ya EAC na SADC zina imani na viongozi walioketi Dar es Salaam, kwamba watu wote ambao wanatoka katika jumuiya hizi mbili kwa maana ya raia wa kawaida wana imani na hawa viongozi waliokutana katika mkutano huu wa Dar es Salaam. Kauli hizi tatu kwa uchache zinatengeneza taswira gani?
Naam, taswira ya kwanza tunayoipata hasa kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Ni kwamba anadhani kwamba hao wahusika kwa sababu katika muktadha wa wahusika kwenye mgogoro wa Kongo kuna wahusika ambao ni nchi na ndio wahusika wakubwa, na asilimia kubwa ni nchi ambazo zimehudhuria hapa. Sawa eh? Kuna wahusika ambao ni nchi ila ni nchi ambazo ziko mbali na huu ukanda wa maziwa makuu, sawa eh? Kwa sababu kuna China inatajwa na wana asilimia karibu nusu ya migodi ya muhimu wanamiliki wa China kule. Inatajwa Ufaransa, inatajwa Marekani kwa maslahi ya amani, inatajwa Uingereza na zinatajwa nchi za Scandinavia vile vile. Sawa, hawa ni nchi. Sawa eh? Lakini kuna wahusika wengine muhimu, na labda pengine hii kauli vile vile tukumbushe kwamba tusiangalie tu wahusika ambao ni nchi, kuna wahusika ambao ni vikundi. Sawa, kwa mfano hivi vikundi vya waasi na kuna vikundi vya waasi vya ndani kama M23 basically tunazungumzia ni vikundi vya waasi wa ndani. Sawa eh? Lakini kuna kile kikundi ambacho kilikuwa kinaungwa mkono na Uganda, kuna kikundi ambacho kilikuwa kuna vikundi ambavyo kimsingi venyewe ni vya wenyeji wa Kongo kama Mai Mai na kadhalika. Kwa hiyo navyo vinabidi viangalie. Lakini naam, kuna vikundi ambavyo wanaviita vya waasi vya nje ambavyo labda tuseme ni vya kuja.
Na inatajwa viko takriban 300.
Kuna hicho kikundi ambacho ndo kinataka kwenda kuikomboa Rwanda. Sawa FDLR.
FNDR.
Alafu kuna kikundi ambacho vinapambana labda pengine na Uganda. Kuna ADF inaitwa ADF, alafu na Road Resistance Army. Sawa. Sasa ni vikundi ambavyo navyo vina influence, lakini ni vikundi ambavyo sio vya pale. Sawa, sio vya Kongo. Sasa unapojaribu kutafuta amani ni muhimu vile vile ukavisikiliza na vikundi kama hivyo. Na nadhani ni moja ya maazimio ambayo wanaweza kutoka navyo, kwa sababu huwezi kumaliza tu kwa kuongea nchi kama nchi, na nadhani hivyo vikundi vinatakiwa vishiriki vile vile. Naam.
Katika kuzungumza huko na hivyo vikundi unaona kwamba hizi kauli zilizotoka kwa sehemu kubwa zinasisitiza mazungumzo na masuala ya kutafuta amani ya kweli ambayo imekuwa ni ndoto ya watu wengi katika eneo la mashariki mwa DRC.
Naam.
Lakini inafahamika mara kwa mara ambapo Rais Tshisekedi amekuwa akishauriwa kuzungumza na hivi vikundi, amekuwa anasema wazi kwamba Wakongomani hawataki kusikia hili na mimi sina muda wa kuzungumza na watu ambao tayari tumewaita ni waasi.
Naam. Naam, kuna ugumu, na huo ugumu utagundua haupo tu kwa Rais Tshisekedi. Upo vile vile hata kwa Rais Kagame. Sawa? Kwa sababu labda nianze kwa Tshisekedi kwa sababu umeshamgusia. Yeye haoni kwamba na labda pengine hapa kunaingia ile dhambi ya ubaguzi.
Ya ubaguzi ule.
Kwanza unawaangalia watu labda kama watu hawana haki, sio wenzetu, lakini vile vile huwatambui kwamba wana labda manunguniko halali ambayo anatakiwa kuwasikiliza na kuyafanyia kazi.
Kwamba sio wenzetu hawa.
Sawa?
Ndio.
Hilo ni tatizo, na kimsingi wanavurugana hapa kwa sababu hata ukimsikiliza Kagame alikuwa anasema siku moja unawatambua na unasema tufanye nayo kazi, alafu kesho unageuka unasema hapana, hawa watu watambui, sio wako. Unaona? Lakini kwa upande wa Rwanda vile vile tuzungumze, kwa sababu jitihada zimewahi kufanyika vile vile na taasisi zingine kama Sant'Egidio ya Roma ishawahi kufanya, hao ni Wakatoliki hao, wanajihusisha sana sana na mambo ya kijamii. Walishawahi kufanya jitihada ya kujaribu kuwapatanisha serikali ya Rwanda na wale waasi wale wa nani Interahamwe hao, of course kwa kundi lao, lakini ni wale Wahutu wa FDLR.
Okay.
Sawa? 2005 nakumbuka jitihada zilifanyika, lakini kitu ambacho kimenukuliwa kuhusiana na Kagame, haoni kwamba yuko tayari kufanya majadiliano na watu ambao waliendesha mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Sawa. Kwa hiyo unavyoshindwa kuwatambua, unawanyima kwanza, unanyima mwenyewe fursa ya sasa kwenda kwenye meza ya majadiliano na kujaribu kufikia mwafaka. Sawa? Lakini vile vile unawafanya wale waasi wa kile kikundi kione kwamba namna pekee ya sisi kuweza kutambulika ni aidha tutoe shinikizo, na shinikizo ndo hilo la kijeshi. Kwa hiyo mapambano yataendelea, lakini vile vile labda kufikia yale malengo yao. Maana kwa mfano kile kikundi kina malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuishinikiza serikali ya Rwanda iwatambue Na iwakaribishe wawe sehemu ya nani ya utawala wa Rwanda, utawala wa Rwanda, sawa.
Ya serikali.
Lakini ya pili, kama hilo likishindikana, waende wachukue Rwanda kijeshi kama vile serikali ya sasa ilivyochukua Rwanda kijeshi. Unaona?
Ndio.
Naam.
Haya yote yanaifanya eneo hili la mashariki mwa DRC na majirani kuwa katika hali ambayo ni ya mikiki mikiki isiyomalizika. Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Chekeche tukiwa naye Dr. Richard Mbunda, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa na hasa katika eneo la migogoro na utatuzi wake. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili na ya mwisho. Kuendelea kusalia nasi na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho. Kipindi chako ni Chekeche, tukiangalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambayo sasa inaendelea kuwa gumzo kutokana na hali tete inayojitokeza katika eneo la mashariki mwa taifa hilo na hasa katika eneo la Goma ambako tunapozungumza hivi sasa tumeshuhudia maelfu ya wananchi wakiwa wanakimbia kutafuta usalama wao katika baadhi ya maeneo na hasa wengi wakiwa wanaelekea katika eneo la Rwanda na kupewa maeneo ya kujihifadhi ili kuhakikisha kwamba eneo hilo wananchi hao wanakuwa na usalama zaidi, tofauti na eneo ambao wanatoka la Goma linalokaliwa hivi sasa na muunganiko wa makundi ya waasi wakiongozwa na M23 ambao ndio wanaofanya sasa kwa gumzo na mkutano mkubwa unaofanyika Dar es Salaam ukikutanisha viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya mbili za SADC pamoja na EAC. Kikubwa kinachotarajiwa na Wakongomani ambao wamelazimika hata kukimbia makazi yao ni kwamba je, viongozi hawa watakuja na suluhu ya namna gani ili kuinasua DRC na kuifanya eneo la mashariki mwa nchi hiyo kuwa na utulivu na amani. Tunaye Dr. Richard Mbunda, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na akiwa anajikita zaidi katika eneo la migogoro na utatuzi wake. Pamoja na hayo yote ambayo tumeyazungumza, Dr. Mbunda, na namna ambavyo matarajio na watu wengi wakiuangalia mkutano wa Dar es Salaam, wengine wakianza kusema kwamba tunatarajia azimio la Dar es Salaam. Viongozi hawa wanaoketi Ikulu Dar es Salaam wanapaswa kuja na mwelekeo upi kimtazamo na kiuchambuzi?
Naam, nimependa kauli ya Mheshimiwa Ruto, William Ruto, rais wa Kenya, kwamba tusiangalie matumizi ya nguvu, yani tusitoe kipaumbele katika matumizi ya nguvu. Tutoe kipaumbele kwa diplomasia, kwa sababu hata Umoja wa Mataifa, ukisoma ile chata ya Umoja wa Mataifa inasisitiza hiyo kwamba jitihada za kwanza ziwe ni kujaribu kumaliza mgogoro kwa njia ya amani.
Diplomasia ya amani
Sawa, eh? Na wanapokutana na kujadiliana ndo sehemu pekee ambayo inaweza kuwasaidia kumaliza mgogoro kwa njia ya amani. Sawa, eh? Lakini nadhani tunavyoangalia katika hii katika muktadha wa kinadharia, wanasema ili uweze kumaliza yani watu wafikie ile hatua sasa ya kusikilizana, kukaa na kusikilizana, ni lazima mwe mmefikia kwenye ile stage, ile hatua ile wanaita the hurting stalemate. Sasa sijui kama utanisaidia kuifafanua kwa Kiswahili. Lakini the hurting stalemate ni ile kwamba inafikia kipindi unaona sasa kujadiliana na kutafuta amani ni bora zaidi kuliko matumizi labda pengine ya nguvu, kwa sababu kila mmoja anakuwa ameumia au amechoshwa na mgogoro wenyewe.
ya majeshi.
Sawa, eh? Sasa mimi sina hakika kama tayari tumeshafikia hiyo kwa wananchi wa kawaida. Naamini kwa wananchi wa kawaida, wanawake, watoto na wazee, na watu ambao wanashindwa kufanya shughuli za kiuchumi kwa Kongo, walishafikia hiyo siku nyingi sana. Sawa. Lakini je, hao wahusika wengine na wenye maslahi tofauti tofauti wamefikia hiyo level ya kuchoshwa na mgogoro ili wakae waongee?
Ndio.
Kwa hiyo naamini lakini pamoja labda pengine na hiyo nadharia, lakini ni muhimu vile vile watu waangalie maslahi mapana ya nchi za maziwa makuu, ikiwemo kuhakikisha kwamba Kongo inakuwa salama, kwa sababu nchi za maziwa makuu zitapiga hatua pale tu ambapo kutakuwa na amani na watu wataweza kufanya shughuli za kiuchumi vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunatoa kipaumbele, na nimependa nafasi ya Tanzania kujaribu kusukuma hilo, lakini vile vile nimependa nafasi ya Afrika Kusini wanavyojaribu kusukuma na kusukuma wahusika, kwa sababu saa nyingine hapo kati kumekuwa kidogo na kumung'unya maneno. Kwa mfano ukimuuliza, of course, kwa mfano ukichukua Uganda, Uganda wameonyesha mfano mzuri sana. Uganda na waasi wao walijaribu kuamua kuwasamehe na kuwarudisha kwenye mfumo tangu 2001. Sawa eh? Tangu 2001. Kwa hiyo ina maana waliopo kule ni wachache sana ambao ni wale tu wakorofi ambao hawataki kurudi, bado wanataka kufikia yale malengo yao. Sawa. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri. Lakini Kagame, Museveni bado hatoi yale matamshi ya moja kwa moja kwa sababu naye ni mhusika muhimu sana. Na Burundi vile vile. Burundi nao wali kuanzia 2010 wale Palipehutu wale wamewaleta kwenye mifumo. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana hata upinzani wa Burundi kwa waasi waliopo Kongo umepungua kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa nategemea kama na mhusika huyu mwingine ambaye ni Rwanda naye afuate mbinu hiyo ya kujaribu kama wenzake.
Kama wenzake
Sasa hayo ndo mambo ambayo yanatakiwa yaongelewe kinagaubaga na watu wakubaliane kwamba namna pekee ya kumaliza ule mgogoro ni pamoja na kuhakikisha kwamba haya makundi ambayo kwa miaka zaidi ya 30 umeshindwa kuyamaliza kijeshi, basi bora mkae muongee na kuyamaliza kwa njia ya nani, ya mazungumzo.
kwa njia ya amani.
Naam.
Wakati unasema haya na ambayo yanazungumzwa pia na wachambuzi wengi, wasiwasi wa baadhi ya watu wanaofuatilia na hata wachambuzi wengine ni kwamba pengine kinachokosekana ni dhamira ya kweli, kwa sababu mazungumzo yanafanyika sio mageni na yamekuwa yanafanyika mara kwa mara, na hata ambayo yanaweza akaazimiwa kwenye ile azimio la Dar es Salaam, inawezekana yakawa yanapita mule mule ambapo wameshapita awali.
Naam.
Viongozi wenyewe ni dhamira ya dhati wanayo, ama ni ile kwamba tumekutana watu waone kwamba mimi niko tayari, lakini kwenye utekelezaji inakuwa bado mnasumbuana?
Hapa swali lako limenikumbusha modeli moja ya kufanya tathmini ya migogoro ambayo ilitolewa na Profesa Mwesiga Baregu, alikuwa mwalimu wangu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, marehemu ya.
Marehemu
Sasa Mwesiga Baregu anasema ukitaka kufanya tathmini nzuri ya mgogoro, kwanza angalia wahusika, na tumewaangalia hapa nadhani kwa urefu kuanzia nchi, sijui haya makundi ya waasi na kadhalika.
ndio na vikundi hivyo
Lakini angalia maslahi yao, sawa eh? Na maslahi kimsingi utagundua. Sasa kwa mfano, sasa M23 na Corneille Nangaa na kikosi chao, I mean, na kikosi chao wao wanasema kwamba wanasema kwamba Rais Tshisekedi kuanzia 2018 2023 hajawahi kuchaguliwa kihalali. Sawa eh? Sasa hiyo unaweza kuizungumzia katika context ya ulaku wa madaraka, kwamba wampige wamuondoe au wamuondoe kwa namna yoyote ili wao waingie madarakani. Kwa hiyo sasa ukiangalia maslahi kama hayo, sawa eh? Ambayo yanagusa labda pengine madaraka, alafu ukiangalia maslahi yanayogusa rasilimali, yani mtu anaenda anaongea huko lakini anajua pale bado ananufika sana katika rasilimali, sawa eh? Na kadhalika. Hayo mambo yanaweza yakamfanya mtu akawa, watu wanasema una pay lip service, yaani unazungumza tu juu juu, lakini ukijua kabisa kutokana na maslahi na jinsi anavyo unanufaika na mgogoro, haupo tayari mgogoro uishi. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana katika muktadha huo. Na sasa jambo la tatu, maana anasema vitu vitatu: angalia wahusika, angalia maslahi yao, lakini angalia na mbinu wanazozitumia katika mgogoro.
maslahi
Mbinu nyingi, sawa eh?
ndio
Kwa mfano ile unaenda unazalisha kikosi cha kikundi cha waasi, sawa eh? Kwa hiyo ina maana hata kesho unaweza kuangalia tu pale nazalisha, unamuibua kiongozi, unazalisha kikundi cha waasi kinaendelea kupambana hata kama labda pengine hiki kimeingia kwenye makubaliano. Na ndio kitu ambacho kimetokea pale katika miaka yote zaidi ya 30 kuanzia 1997 mpaka leo. Ndio mambo ambayo tumekuwa tukiona kikosi hiki kinazaliwa, hiki kinajitokeza, hiki kinapotea, kinakuja hiki, anazaliwa kiongozi huyu, anaibuka yule na kadhalika na kadhalika.
yanaendelea kujitokeza. Tuna sekunde chache zimesalia, Dr. Mbunda, unawaambia nini kama wana nafasi ya kusikiliza viongozi hawa ambao wameaminiwa na wanaaminika kwamba baada ya Dar es Salaam DRC itakuwa shwari?
Naam. Mi nadhani ni sahihi tuamini kwamba tuna imani nao viongozi wote, na kwa sababu wanaongea na wanaongea mambo ambayo wamejifungia, wanaongea mambo ambayo yapo chini ya carpet, tuwape imani na tuamini kwamba wanatoka na maazimio ambayo yanaweza kaisaidia Kongo na ukanda wa maziwa makuu kuwa salama.
Wamejifungia huko ndani. Sawa sawa, bila shaka usalama huu ambao unatarajiwa ndio ambao utawafanya hawa maelfu ya wananchi wanaokimbia eneo la Goma na maeneo mengine waendelee kutulia na kuamini kwamba Suluhisho la kudumu na ndoto ya muda mrefu ya kuwa na amani katika mashariki mwa DRC inafikiwa, na ndicho ambacho kinatarajiwa na watu wengi. Mimi ni Raymond Nyamwihula, nimekuwa naye hapa Dr. Richard Mbunda. Asante sana kwa kuwa nasi.
Shukran sana.
Dr. Mbunda yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na akiwa anajikita pia katika maeneo ya migogoro na utatuzi wake. Tukutane katika Chekeche nyingine, katika mada nyingine ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari katika siasa za kimataifa.